Kubwa sana. Nataka uambie vijana kwamba wewe safari yako ya Forever ulianza lini kwa ufupi sana, na kama mwanafunzi how are you able to balance muda wako wa kusoma, unafanyaje biashara? Najua last month ulitengeneza zaidi ya milioni 1 kwa sababu nimekuona kwenye 5cc Achievers, hongera sana. Lakini pia unaweza uka mention a few things that you have achieved kwa kupitia hii fursa ya biashara. Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Vivian Mteri, ni mwanafunzi wa mwaka wa pili, lakini pia ni mfanyabiashara Forever Living Product. Nitaelezea kwa ufupi kuhusu stori yangu. Nilikutana na Regina Instagram wakati nimemaliza tu form 6, akani prospect about biashara, lakini nilishindwa kuianza kwa ule wakati kwa sababu nilimshirikisha mama yangu. Wakati nimemshirikisha mama, yeye alikuwa ameshashirikishwa na watu wengine kuhusu Forever. Sasa yeye akawa ameshirikishwa in a way ambayo sio sahihi, kwa hiyo akanikataza. Nikakaa chini nikajifikiria, nikiangalia maisha nyumbani yanavyokwenda na chuo natakiwa niende chuo na kipato pesa nyumbani sio kizuri. Nikaamua kumdanganya mama kuwa chuo tunatakiwa tufanye registration mapema ili tuweze kuingia. Kweli ilifanikiwa, nikaja Dar es Salaam nikafanya registration mapema, nikamtafuta Regina. Nilivyomtafuta Regina nikakaa naye chini, akanielezea kuhusu biashara. Sasa changamoto ilikuja kwenye mtaji. Sina mtaji, lakini mtu ambaye niliyemshirikisha wa kwanza ambaye anaweza akanipa mtaji ameshapinga mimi nisifanye biashara. Kwa hiyo nilichoamua kufanya, nikakaa na Regina akanambia nitumie social media sana, lakini pia niongee na wanafunzi wenzangu. Sasa nikaa nafanya hivyo, inaniletea matokeo, lakini nilikuwa na attend sana trainings pale Tanhouse kwa sababu nilikuwa nikirudi nyumbani na mdogo wangu ananivunja moyo like, umeanza Forever utapoteza hela, hamna mtu tena hizo product ni ghali sana. Mimi sikutaka kumsikiliza, nikaamua kufanya biashara mwenyewe, na thank God nikaweza kweli kutimiza ile lengo ambalo nimeweka kwamba kutafuta ule mtaji ili niweze kuanza biashara. Nikaa napita naongea na wanafunzi wenzangu, naambia like nina deodorant na dawa ya meno, naomba nisaidie kuniungisha, yani kuniunga mkono, nimeanza biashara mpya. Wakawa wananiungisha, nikakusanya ile mtaji, nikaweza kupata mtaji kamili. Lakini pia as days goes on nikaanza kutick na malengo yangu madogo madogo kama kuanza kujitegemea mwenyewe. Lakini mwaka jana mwezi wa 12 nilivyoweza kwenda Mombasa, nilirudi, mama akaniambia kumbe sasa hivi unaweza ukafanya biashara ukasafiri, kwa nini usiendelee kujitegemea tu na vitu vyako vingine? Kwa hiyo kuanzia mwaka jana mwezi wa 12 sijawahi kupewa hata na shilingi 100 na mama. Akana, yani yeye ndo ananipigia, umefanya biashara inaendaje? Inaenda vizuri, unauza? Naambia yeye, mama ninauza, nikipata kidogo namtumia. Kwa hiyo anakuwa anafurahi. Lakini kitu kingine ambacho kimenifanya mimi niweze kuwepo kwenye hii biashara tofauti na malengo yangu ni kitu ambacho yani ni biashara ambayo naifanya bila kusukumwa, tofauti na ajira nyingine. Mimi sipendi kusukumwa sukumwa, sipendi kulazimishwa kufanya kitu. Napenda nifanye kitu nikiwa na furaha. Umeona? Kwa hiyo Forever niliona ni sehemu ambayo naweza nikaifanya nikiwa na furaha kwa muda ambao ninataka. Kwa hiyo mimi kama mwanafunzi nikiwa bado niko nasoma, nikaamua kutenga muda wangu vizuri kwamba asubuhi mpaka saa 9 pale nitakuwa labda nafanya mambo yangu ya chuo mengine na mambo yangu mengine, lakini kuanzia saa 9 mpaka saa 2 usiku nitakuwa nafanya biashara yangu, kwa maana kwamba nitakuwa nafuatilia kuhusu wateja, nafuatilia prospect na vitu vingine. Lakini kitu kingine, sio muda wote mwanafunzi tunasoma, hata saa nyingine mchana naingiza ingiza biashara zangu pale kati, kwa sababu kusoma nako kila kusoma kila wakati ni ngumu, yani inachosha, lakini najitahidi, I can say najitahidi, na ratiba ya chuo pia najaribu kwenda nayo sambamba, kwa sababu haijanibana.
Sawa.
Haijanibana niseme kwamba kila siku natakiwa niende chuo, hapana. Mimi naenda chuo mara moja kwa wiki. Kwa hiyo muda wangu mwingine wote nautumia kufanya biashara.
What have you achieved? Umeachieve nini na okay. Najua sio vingi sababu bado you're still not maybe one year in the business, lakini kwa vitu vichache, sababu mafanikio tusisubiri kununua Vogue. Yaani hata ukianza na baiskeli bado ni nini?
Mafanikio.
Asante. Haya.
Okay, binafsi nimeanza kutick malengo yangu madogo madogo kama Kununua simu, lakini pia nimeanza kusave kwa ajili ya retirement.
Wow.
Yeah, kwa sababu retirement ukishaanza kuisave mapema, baadaye pia inaweza kukusaidia vizuri.
Are you able to disclose maybe how much do you save? Hata kama haijafika unaweza ukasema kama shilingi ngapi fulani hivi.
Huwa napendaga kutoa kiasi kidogo kwa kila ninachokiuza.
Okay.
Mfano kama nikiuza labda maka moja, natoa pale 5,000.
Sawa.
Ya, ndio nakuwa ninaiweka.
Naomba tumpigie makofi. This is very powerful. I assume probably you're not yet 30. Si ndio? 20s, 20, 20, 22. Haya. Akiweka 5,000 tano kwa siku miaka ingine 20, iki compound effect yake hatari. Sijui mnaelewa hiyo. Atakuwa mbali sana. Hongera sana.